Wapi makofi ya gavana? Basi.
Asante Your Excellency. Antu ba Imenti North, Bwana Yesu asifiwe. Ndauga Bwana Yesu asifiwe. Ti Bwana Mutuma, i Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Yesu.
Bwikuo? Vijana oi! Wamama oi! Vijana oi! Wamama oye! Asante, Your Excellency. Kwanza tunataka kukukaribisha tena na tena na tena hapa nyumbani. Kila wakati ukija nyumbani, tunapenda, tunafurahia na tunajua unatuletea mazuri. Your Excellency, nikubali kwa sekunde 30 nimlete my deputy nominee, Wakili Linda Kiome, ambaye, Your Excellency, ni mrembo kutoka hii North Imenti. We, kabo ukaraya kabo tikuona, ona ura ukaraya ka tikuona. Kabo ukaraya kabo tikuona, babwe konera. We ko ukaraya ka tikuona no uci. Asante. Tumpigie makofi mazuri.
Makofi.
Asante. Na tumuombee, tumuombee ndio assembly yetu wampitishe awe deputy governor wa Meru. Si ni sawa? Kutoka hapa North Imenti, si ni sawa? Si unaona North Imenti tunatoa mali safi safi na viongozi watajika? Tuwapigie makofi watu wa North Imenti. Your Excellency, yangu ni machache. Kwanza nashukuru Meru bado tunazidi kuhimiza uzuri na wema wa umoja. Tunazidi kuhimiza uzuri na mambo mazuri ambayo yanaletwa na amani. Your Excellency, hawa viongozi ama hawa vijana na wamama na wazee, unaona hapa vijana wa bodaboda wako hapa, unasikia leo hakuna ile kelele ya ukosefu wa heshima. Leo ni kelele ya maendeleo kwa sababu ya kitu moja, Your Excellency, amani ambayo iko hapa Meru. Si ni zawadi ya amani? Your Excellency, amani ni kitu ambacho ni cha maana sana, na tunashukuru kwa sababu pia, unajua, tulikuwa tumeanza kuuliza, umetembea dunia ingine, tunakuona Mombasa, sijui Migori, sijui Baringo, sijui wapi, tukaanza kuuliza, na kwani huyu kijana yetu vipi? Vipi unatembea kando kando, hufiki nyumbani? Si tunaelewa ni kwamba ungeingia mahali nyumbani kwako kukiwa na kelele ya ukosefu wa heshima, haungependa kuingia, Your Excellency. Lakini saa hizi kwa sababu ya amani, unatuletea empowerment program ya vijana, ya wamama, wamama wa soko, vijana wa bodaboda, wamama mboga, na ndio maana tuko hapa tukikushukuru na kukuambia karibu nyumbani. Leo nimeona umepandisha hapa katika jukwaa kiongozi wa vijana michezo wa Al-Azizia football team, Al-Azizia. Mimi ni mmoja wenu. Ndio maana nilipounga serikali yangu, niliwawekea Mheshimiwa Elias Murega kama CEC wa sports, kwa sababu yeye anajua michezo, anaelewa michezo, ni member wa FKF, anajua jinsi ya kuwatetea, na mi najua hii timu yetu hii, Your Excellency, hii timu inaenda mbali. I'm here kama gavana wenu kuwa support. Your Excellency, pia nikushukuru kwa sababu wewe unatetea wanyonge. Kuna kijana mmoja wa hawa mahasla ambaye aliuawa kwa njia ambayo ni ya kutatanisha, kijana ambaye anaitwa Sniper. Kijana ambaye anaitwa Sniper alikuwa mmoja wa hawa vijana hawa ambao wanajitafutia riziki kwa njia ya usanii. Anajitafutia riziki kwa njia ya usanii. Huyu kijana, Your Excellency, tulisikia ukimtetea kule katika Seneti ukiwa Minister wa Interior. Kesi yake itasikizwa tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 Mwezi wa 6, mwezi ujao. Tunaomba serikali yetu, kwa sababu tunajua kuna vijana ambao walihusika na hiyo maafa, walihusika na huo uhalifu. Tunaomba uchunguzi uendelee kufanyika, Sniper apate justice. Meru tutikorourũka Sniper atina justice. Wowe nukumenya kwomba kwithei wowe tukeyokira narua nteto cia Sniper. Ruuyu irithira yi uwe, ruuyu iwuni, auke nurongi, Meru tuthiranie. Kana ni atia bukuuga? Your Excellency, nakushukuru kwa sababu uliposikia tunapanga mazishi ya huyu kijana ambaye ni Sniper, mwezi wa 4, uliniita kwa ofisi yako tukiwa na Mheshimiwa Kili ambaye ni mbunge wa Igembe Central, ukaniambia hautaki mazishi ya Sniper ifanyike kwa njia ambayo si ya heshima. Ukatuambia ungependa kuweka alama ya serikali ambaye wewe unaiwakilisha katika boma ya Sniper, umjengee nyumba, utengeneze hiyo boma iwe ni boma ya heshima. Na mi nataka kuripoti ama kuambia hawa vijana na wamama na Wameru na Wakenya ya kwamba umetekeleza jambo hilo, Your Excellency. Amejenga nyumba katika boma ya Sniper. Amejengea familia, watoto, mjane yule mama ambaye ni kijana, msichana mdogo, amejenga nyumba. Na kwa hivyo, Your Excellency, tunakuomba kama Wameru, sasa tuanze mipango ya kumpumzisha kijana yetu ambaye anaitwa Sniper, na tuwe pia na njia ya kuinua hiyo familia yake, tuwe na mpango. Si ni sawa? Tuwe na mpango wa kuhakikisha watoto wake watasoma, bibi yake atakuwa na maisha ambayo ni mazuri, na tuhakikishe tumechunga hiyo jamii. Nikimalizia, Your Excellency, eh? Cancer.
Ni mambo ya kazi.
Ende kabutichie ini nthetaira mantu ya afya. Your Excellency, Your Excellency, leo nimeongea na PS wako ambaye ni PS wa defense. Kila siku tunaongea mambo ya afya Meru, wakiniambia ile mambo ambayo wanakuja kufanya hospitali yetu hapa Meru Teaching and Referral Hospital, bado mipango ya kuinua ile hospitali yetu iko. Leo His Excellency akiwa, sijui ulikuwa wapi, ni Nairobi ama ni Murang'a?
Murang'a.
Murang'a. Nikampigia nikamuuliza, Your Excellency, mambo ya Kinoru Stadium ambayo timu yetu ya Azizia na timu zingine wanachezea, tunataka uwanja wetu utolewe katika department, directorate ya sports pale national government, tuletewe uwanja wetu tuwe tunautumia bila kulipa kufanya mazoezi. Leo akaniambia hata, governor, niko na PS saizi wa michezo, ebu chukua hii simu akuambie ile mipango tunafanya. Vijana, niwahakikishie ya kwamba serikali yetu inatupangia mambo mazuri. Soon and very soon, huu uwanja wetu wa Kinoru Stadium tunapewa, it will be handed over to us. Ndio wakati tunataka kufanya michezo yetu, tunataka kufanya usanii wetu, tunataka kuwa na friendly tournament pale, iwe hatulipi, tunafanya michezo yetu bila kulipishwa kwa sababu vijana hawana hela. Your Excellency, asante.
Thank you very much.
Tunashukuru umoja wetu na assembly yetu ya Meru, umoja wetu na wabunge wetu ndio mambo ambayo inafanya serikali iendelee kupendezwa na ile vitu ambayo tunaendelea kufanya.
Thank you. Asante. Asante.
Sewage. Sewer. Sewer.
Ya Koromoni.
Reke ikwaria nteto antu batiaracia mweni eguo nabwe.
No, it's okay.
Your Excellency, Your Excellency, antu batiaracia nteto ciao mweni eguo.
okay.
Lakini, hebu niwaambie, unajua hatuwezi ongea mambo yote leo. Iko namna hii.
Yes.
Your Excellency, tulipokuja kwako, unajua hatuwezi sema mambo yote siku moja. Tulipokuja kwa ofisi yako, tukarudi tukashikana na wabunge wote 11, wa MCAs wote 69 plus the speaker 70.
Na senator, tukaenda State House, tukaomba mambo mengi ambayo His Excellency the President na wewe mulituahidi ya kwamba mtatufanyia. Ni nao thoko ya Gakoromone yaumire. Ni nao thoko ya gukiria Meru ya city ya kagugua tukaria nteto cionthe narua. Meru itu ri itite kwa city very soon. Kokua geka city, kokua geka city sewage iri ara. Kokua ka thoko ya milioni 800 ya kabwithua sewage itiwe ara.
Tutahamisha.
Sewage ni part ya kanyamu kanini, karia gakayukua kaukirwe, tugaikie na ara kabatire, nikenda twethira twina city. Koguthwania twethira twina sewage ara city. So, tutimea kwaria nteto cionthe nawe.
Thank you, thank you,
Na Ntwethingia, my father, oro mamire ari chairman o Njuri Ncheke ambirire atiri, mwaria cionthe atitura. Indi bumenya turi amwe nabui, ndibukaritie, na kinya ni reka na mibango ya national government imbijite kiri bui very soon. Bukamenya Meru bwina ngavana ukubuthwaniria bwea. I'm coming very soon kwa mama, vijana na wazee, na Meru tunashukuru, tunasema Meru tunajenga pamoja. Meru tujenge pamoja. Meru tujenge pamoja. Asante, Your Excellency.
Thank you, Governor. Haya. Na gavana. Gavana imucoro okwa. Gankurema ikumuririkania kuria ari airtime. Ari airtime. Alipe asilipe? Alipe airtime.
Your Excellency.
Alipe saa hii.
Your Excellency, no kumenya uuni ri ndari deputy governor ndainyi nkingo ngaturia metho.
Ni ma.
Nderwa nkainywa inya, nderwa nkainywa inya nara tutiuaa muthenya. Indi na inya ntari wa muchara jwa ngavana.
Ni ma.
Lakini nkarita kanyamu nontu baa ni antu bakwa. Ua baati antu bakwa. Ibwe bwiyite ututethia.
Aya, aya, aya. Aya, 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 aya.
Asante, Your Excellency. Nontu bwa kuringwa inkoro na kwenda antu baa na Rahim. Rahim, uwe wi mukuru mwea. Babu endelei kumenyera mukuru uyu. Bukeya kuua ui ukethira indaicie. Mumiru aua kailu igiya iria rira yakua. Babu imenyere ikailu yenu yi mwoyo. Mukuru uyu nabwendete na imbibitu akibuthetera. Nontu bwa mantu jau kuthongoma, ikundi biria biri ya Your Excellency uni nga support bidii ya Mheshimiwa Rahim na thirikari ira nene na 100,000 ya iri. Kinya kethira nkarombera andu isawa kwina Hustler Fund. Nkaromba nao 100,000 ya iri, ya thatu, ya na, ya tano.
Hustler Fund. Wapi makofi ya gavana?